Na kuna maeneo ambayo watu walifanyana character assassination kweli na zipo kwenye public domain. Kwa hiyo inahitaji watu initiative za watu kuombana msamaha, na kuna zingine zinahitaji awepo mtu wa katikati kwa ajili ya kumediate watu waweze kuyamaliza na kwa hiyo sio makubwa kwa maana ya hayawezi kushughulikiwa, yote ni manageable.
Kushughulikiwa. Yanashughulikiwa. Haya yanaweza yakawa ni miongoni mwa sababu za kutokumwona Freeman Mbowe siku ya kukabidhiwa ofisi.
Hapana, hapana. Mwenyekiti Mbowe alipo register hii philosophy ya Stronger Together, alimaanisha sana kutoka moyoni. Alimaanisha, sio hakikuwa kibwagizo, haikuwa swaga, alimaanisha kabisa Stronger Together. Halafu ni mwenyekiti Mbowe ni mmoja wa wasisi wa chama. Ni baba wa chama sasa. Ni baba wa chama. Kwa hiyo kwa historia ya mimi kumfahamu, ni mtu wa maneno yake. Akilisema neno amemaanisha kwa namna ninavyomfahamu. Kwa hiyo alituingizia hii falsafa ya Stronger Together. Kwa hiyo kwetu ikawa ni imani kabisa kwamba vyovyote tutakavyomaliza uchaguzi lazima tubaki kuwa imara. Kwa hiyo mwenyekiti, kama utakumbuka, mwenyekiti aliyechaguliwa Mheshimiwa Tundu Lissu alimwambia mwenyekiti, nenda vacation, nenda kapumzike. Huu uchaguzi hata Mbowe angeshinda, Mheshimiwa Freeman Mbowe, ninaamini angesema maneno hayo hayo, angemwambia Tundu Lissu, nenda vacation, nenda kapumzike kwanza, maana ilikuwa uchaguzi mgumu.
Hali ilikuwa ngumu.
Kwa hivyo mwenyekiti yupo kwenye mapumziko na ni kweli atahitaji kupumzika.
Mnawasiliana naye?
Kabisa. Yupo nyumbani.
Lakini mlikuwa mnatamani, kuna mtu mimi alikuwa ananitumia message ananiambia miongoni mwa njia ambayo ingeponya kwa haraka jeraha mojawapo ni kumuona mwenyekiti siku ile akiwepo, kwamba ofisi inakabidhiwa kwenye uongozi mpya, amekaa miaka 21, awepo walau tu. Katibu mkuu alijibu vizuri kwamba katiba haimuhitaji kuwepo sana kukabidhi, lakini uwepo wake ungeweza ukawa ni njia rahisi kabisa ya kuponya, kwamba hata wanaomfuata wakajua, mwenyekiti kumbe mpaka ofisi amekabidhi.
Ataonekana ni mjumbe wa kudumu wa kamati kuu ya chama chetu na tulikuwa comfortable. Atakuja, tutaendelea naye.
Mtakuja, mtazungumza naye.
Na pengine kabla ya hapo kutakuwa na initiative nyingi sana za watu kwenda kukutana naye, mazungumzo. Tunaanzaje safari sasa na yeye kama baba wa chama. Kuna mambo mengi sana, mengi sana, mengi sana ambayo we are human. We are not monsters. We are not monsters. Tunaijua nafasi yake, tunaiheshimu nafasi yake na tunajua ni jinsi gani ya kuengage naye vizuri baada ya uchaguzi huu uliokuwa mkali. Tunajua maeneo ambayo pengine watu watahitaji kwenda kuregister apology. Tunajua, tunafahamu. Kwa hiyo ataonekana, atarudi, tutaendelea na awamu hii sasa ambayo awamu ya 7, yeye akiwa kama baba wa chama na tukiwa na mwenyekiti mpya Mheshimiwa Tundu Lissu.
Mpya wa chama, Wakati mnamaliza retreat Bagamoyo, tulitumiwa picha na miongoni mwa waliotumiwa ni mimi na kitengo cha habari Apollo.
Naam. Naam.
Nikatafuta kweli kweli kumuona Ezekia Wenje, ni kiongozi mpya, ni mwenyekiti wa kanda ya Victoria. Sikumuona kwenye picha.
Yeah, baada ya uchaguzi ali register kwamba hatakuwepo. Kwa hiyo sio kwamba hakuwepo hewani hewani tu.
Kwa ajali tu.
Hapana, no. Ali register kwamba hatakuwepo na alikuwa na safari nje ya nchi. Kwa hiyo hakuondoka kihuni. Alisema sitakuwepo. Kwa hiyo tulipokea kwamba hatakuwepo kwenye kikao. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu. Ni jambo la kawaida tu. Wako wengine wengi ambao pia hawakuweza kuwepo kwa sababu mbalimbali, waliregister kwamba hawataweza kuwepo.
Hawakuwepo.
Kwa hivyo sio jambo linaloashiria kwamba kuna kitu kimepata moto sana. Hapana, hapana. Tumemaliza uchaguzi. Tumemaliza uchaguzi.
Lakini kipindi lazima kila mtu anahoji akiona kitu, ndio maana inakuwa hivyo.
Ya, watu wako sahihi. Watu wako sahihi kwamba mbona fulani hatujamuona, mbona fulani hatujamuona. Sasa ndo tunapotoa maelezo, tunatoa maelezo ambayo yako very genuine. Kwamba hajakuwepo kwa sababu hii, hajakuwepo kwa sababu hii. Sasa wako watu ambao wangetamani kupiga ramli hizo kwamba pengine Chadema kuna hili ndio maana hajaja na nini. Hapana, hapana.
Stronger together, yani tumemaliza uchaguzi na maisha yataendelea.
Itaendelea.
Kama ambavyo msingi wa mazungumzo yangu leo, maisha baada ya uchaguzi, kwamba heka heka zetu za uchaguzi zitaendelea.
Itaendelea.
Adui yetu sisi ambaye tunapambana naye bado atabaki kuwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hizi mbilinge mbilinge za ndani hizi haziwezi kututoa kwenye reli, kwamba tusambaratike. Hapana.
Mambo yataendelea.
Naam.
Wakati mnamaliza mkutano mkuu, nimemsikia pia mpinzani wenu makamu mwenyekiti wa CCM akizungumza kuhusiana na mchakato wa kupata kamati kuu. Anasema bwana, mliishia nusu kwa sababu mlivurugana. Mliishia wapi?
Hapana, hatukuvurugana.
Mwingine nikaona andiko kwenye mtandao anasema hela iliishia pale ya ukumbi, chama mfadhili ameshindwa uchaguzi, kwa hiyo hela ikawa imeondoka.
Hapana, hapana.
Yote ni maneno ya mtandao.
Hayo ni maneno tu ya mtandaoni.
Ukweli ni upi?
Utaratibu ni swala la utaratibu. Ni swala la utaratibu. Tuliazimia na ilikuwa live on television. Tuliazimia kwamba uchaguzi wa wajumbe wa kamati kuu tusogeze mbele kwa sababu ya rufaa ambazo tulikuwa tumezipokea na ilionekana iwe hivyo kwa ajili ya kutoa fursa kwa watu wote ambao walikuwa wamekuwa na hiyo nia ya kugombea.
Kamati kuu.
Ulikuwa ni uamuzi wa maana sana kwa sababu utaondoa hisia ya upande mmoja tu kujiona kupata favor au upande mwingine kujiona kupotezewa fursa. Kwa hiyo ulikuwa ni uamuzi na wajumbe wa baraza kuu waliuridhia.
Nairidhia.
Halikuwa jambo la mtu mmoja. Wajumbe wa baraza kuu waliridhia. Swala la hela, hatukuwa na shida ya hela. Ukumbi ndio tulikuwa pale. Ukumbi ndio tulikuwa pale na ulikuwa umelipiwa. Hatuna deni na mtu.
Hamkuwa na deni.
Kwa hiyo chama kikubwa hiki, kuna figures milioni 50, hizo sio, hizo ni figure manageable. Ni figure manageable.
Ni kweli kwamba waliokuwa wamekata rufaa wengi ni wa upande waliokuwa wakimsupport mwenyekiti wa sasa, ambao wanaonekana walikatwa wengi.
Sasa kulikuwa kuna mchanganyiko kwa sababu hawakukatwa kwa sababu ni watu wa kundi fulani. Hawakukatwa kwa sababu ni watu wa kundi fulani. Walikatwa kwa sababu ambazo zilionekana ni sababu hizo. Kwa hivyo chama kina utaratibu wa kusikiliza manunguniko, mtu akinungunika, na manunguniko yao yalipokelewa, na kwa sababu sisi ni chama cha haki, basi ilionekana vema watu wapewe fursa. Sasa kwa wale ambao walikuwa branded pengine wako upande huu, wako upande huu, inawezekana kusomeka hivyo, lakini hakukuwa na hiyo intention actually. Jambo kubwa na la maana ni kwamba chama kimetoa fursa ya kuwasikiliza watu.
Kuwasikiliza. Na mchakato utakamilika.
Utakamilika definitely. Utakamilika mapema tu. Baraza kuu litaketi na litaweza kukamilisha wajibu wake huo ambao ni wa muhimu sana ili tupate kamati kuu ambayo iko full bench.
Kamati kuu. Sawa, wakati tukiendelea kuzungumza na Amani Golugwa, naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ni kukumbusha kuhusiana na Azam. Huu ni mwezi wa pili na ni wa moto kwelikweli kwa burudani kubwa ndani ya Azam TV, yani kasi mpya, vita mpya. Usikose mechi kali za Ligi Kuu Tanzania Bara Februari 15, Azam FC dhidi ya Mashujaa. Februari 17 ni Yanga dhidi ya Singida Big Stars, lakini pia Februari 24 ni Mzizima Dabi, ni Simba dhidi ya Azam FC, lakini pia tutakuletea draw ya CRDB Federation Cup kwa hatua zijazo. Lakini pia mechi za kimataifa za kufuatilia zipo tarehe 5 na 6 Februari, Carabao Cup second leg, Newcastle United na Arsenal, Liverpool na Tottenham Hotspur. Lakini pia tarehe 9 Februari ni Atletico Derby, ni Real Madrid dhidi ya Atletico Madrid. Lakini pia tarehe 15 Februari ni Bayer Leverkusen pamoja na Bayern Munich. Tarehe 22 Februari ni Al Ittihad dhidi ya Al Hilal Saudi League. Lakini pia Februari 28 ni Al Hilal dhidi ya Al Ahli. Yote haya ni zaidi ya pata ni ya zaidi. Yote haya na zaidi pata Azam TV leo na ufurahie menyu iliyokamilika. Hatuachi kitu wala mtu. Hakikisha pia unamiliki kisimbuzi chako cha Azam ili mambo yote haya yasikupite. Endelea kutuandikia maoni kupitia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Mchakato ndani ya chama, kumeona wenzenu wameshapata wagombea wote. Huu ni mwaka wa mchaka mchaka, yani kuna vitu inabidi tuulize haraka haraka vimefikia wapi kupata wagombea wa urais.
Labda nirejee azimio la kamati kuu, kikao cha mwisho baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambacho kiliongozwa na mwenyekiti wetu aliyemaliza muda wake Mheshimiwa Freeman Mbowe, baada ya kufanya tathmini yaliyotokea kwenye uchaguzi ule, uhuni uliojitokeza, uchafuzi uliofanyika, kamati kuu iliazimia kwamba hatutakuwa tayari tena kwenda kwenye uchaguzi mwingine wowote bila reforms, mabadiliko ya muhimu ya msingi katika mfumo wetu wa uchaguzi. Hii ni position ambayo kamati kuu ilisema baada ya uchaguzi wa tarehe 27 Novemba. Na maazimio yale yalisemwa na mwenyekiti aliyemaliza muda wake Mheshimiwa Freeman Mbowe. Na baadaye uamuzi huo ukaletwa kwenye baraza kuu, ukaletwa kwenye mkutano mkuu kwa maana ya no reforms no election. Kwa hivyo na jambo hili si kwa faida ya wanachadema peke yake, sio kwa faida ya chama cha Chadema au wanachadema, hapana, ni kwa faida ya taifa la Tanzania. Watanzania hawa hawa wana uzoefu kilichotokea 2019, ipo si tunayoyaona yaliyotokea, uchaguzi ulivyochafuliwa 2020, si tunaona 2024 huu wa juzi huu, tunaona jinsi uchaguzi ulivyochafuliwa. Kwa hiyo ni Watanzania hawa hawa ambao hawapo tayari. Ni Watanzania hawa hawa. Kwa hivyo sisi ni sauti ya Watanzania wengi sana kwamba tujipeleke machinjioni, tuwe makondo, tujipeleke machinjioni tu hivi. Tunajua kabisa hata ujiandae vipi, hata uwe na maandalizi mazuri ya namna gani, mgombea mzuri, una organization nzuri, una sera nzuri, umejiandaa kirasilimali, lakini hawa wenzetu hawa hawako tayari kwa chaguzi za ushindani. Chama cha Mapinduzi na serikali hii wana maneno mazuri na mbwembwe, na walizipeleka sheria na kanuni wakazifanyia cosmetics. Ukiwasikiliza utadhani ni watu wako very serious. Hakuna kitu, hawa watu hawako tayari kwa siasa za ushindani, za kidemokrasia ya kweli. Kwa sasa tukasema, Watanzania wakasema sasa tuendelee kuwa makondoo hivi hivi kwamba sisi tunamtaka huyu, halafu anayetangazwa si yule tunayemtaka. Kwa tunawakilisha sauti na kelele ya Watanzania wengi kwamba hatutakuwa tayari kwenda kwenye uchaguzi, kwamba uchaguzi usifanyike mpaka reforms, mabadiliko ya msingi ya kimfumo wa uchaguzi yafanyike ili tupate uhakika wa chaguzi huru, haki na za wazi. Hivi sasa mfumo wetu wa uchaguzi hauaminiki.
Mnavyosema uchaguzi hautafanyika, mwanzo ilitafsiriwa kwamba Chadema mnajitoa kwenye uchaguzi, lakini ukisikiliza maelezo yenu kadiri siku zinavyozidi kwenda mnasisitiza kwamba huo uchaguzi hautafanyika kama hiki. Mnataka kufanya nini?
Sasa ndo tutayaona, tutayasema na tutayaona. Ila tunaiambia serikali, hii sauti sio sauti ya wanachadema. Hii sauti ambayo leo inasikika, hii ni sauti ya Watanzania. Sasa tutayasema na tutayaona kwamba hatutaenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi huu usifanyike na hautafanyika mpaka tufanye mabadiliko ya msingi ya muhimu. Haya mabadiliko sio mara ya kwanza kusemwa. Sisi wanachadema hatutakuwa watu wa kwanza kuyasema. Yameshasemwa toka 1995, yameshasemwa waangalizi wa ndani na nje ya nchi hii ambao wamesimamia chaguzi zetu, wameangalia chaguzi zetu, wameyasema mfumo wetu wa uchaguzi unatoa mianya sana ya kufanyika kwa uchafuzi, na maboresho yote ambayo yamekuwa yanafanyika fanyika yamekuwa ya kupumbaza tu, lakini hayaonyeshi uhalisi wa kwamba uchaguzi unaweza kuaminika, au serikali yenyewe kwa maana ya mifumo hii inaruhusu chaguzi za ushindani. Na ndio maana unaona Chama cha Mapinduzi wanatangazwa wanashinda asilimia 98. Asilimia 98 kwenye siasa za vyama vingi, kwamba CCM wanapendwa kwa asilimia 98. Haya ni mazingaumbwe haya. Haya ni mazingaumbwe, that's not real. Haya ni mazingaumbwe kabisa haya. Sasa Yanapotokea haya yanawaathiri Watanzania kwa sababu yanawakosesha fursa ya kumchagua mtu wanayemtaka, wanayemwamini, ili awaunganishe, asimamie rasilimali kwa ajili ya maendeleo yao. Kwa hivyo hii ni sauti ya Watanzania walio wengi kwamba tusifanye tena mazingaumbwe na zile cosmetics za kubadilisha badilisha maneno kwenye sheria, kwenye kanuni. Tunataka kwa halisi mabadiliko ya msingi katika katiba, katika sheria na kanuni, ili tuwe na tuamini mfumo wetu wa uchaguzi. Sasa haya tunayoyasema kwa maana ya no reform no election, kwenye dhana hii maana yake ni kwamba lazima serikali wajiandae kwamba hatuendi kwenye uchaguzi. Lazima serikali ijiandae na wala usifanye masiara kabisa. Makamu mwenyekiti wa CCM yule babu yule anaongea kwa masiara masiara kabisa. Anaongea kwa masiara masiara kabisa. Ni unguided missile, ananyofokwa tu na maneno. But this is real. This is real. Kuna uprising inakuja. Kuna uprising, political uprising inakuja. Imejengwa for the past 7 years. Watu wamekuwa kwenye kuvumilia kukalia misumari for 7 years. Sasa na washangaa sana ma strategist wa upande ule hawayaoni haya. Hawaoni dalili hii. Hawaioni hii kelele hii kwamba safari hii sio kelele ya kibwagizo. It's coming. Kwamba lazima yafanyike mabadiliko. Kwa hivyo hatuzungumzii habari za kususia uchaguzi hapa. Hatuzungumzii habari za kususia uchaguzi, hautasusiwa. Hapa tunazungumzia habari za wote, wote, vyama vyote, Watanzania wote. Tutakaa hapa, tutabadilisha, tutafanya mabadiliko kwenye mfumo wetu, alafu ndio tutaanza kuzungumza habari za uchaguzi. This is real.
Haya bwana, huyo ni naibu katibu mkuu wa Chadema Amani Golugwa. Bado tunaye hapa, tunafanya mazungumzo kadhaa kuhusiana na mambo ambayo wanaendelea kuyapanga baada ya kuingia madarakani kama wiki moja baada ya kuwa ofisini. Tukirudi hapa bado tunao mengi, na wewe pia tuandikie kupitia 0683 80 29 66.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. 90.1 East Africa Radio. Bukoba.